Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Pole. Karibu sana. Karibu, pita pita mpaka huko.
Basi inshallah jamani, salamu alaykum wa barakatuh. Inshallah, kwa majina naitwa Sharif Firdaus Al-Qadir, japo wakaongeza wakasema tuanze na shekhe. Basi ninapofika humu basi huwa ninatetemeka nikianza ile spelling neno shekhe, basi najikuta natetemeka. Tena radhi katika hilo. Nimepita na viongozi hawa, tulikuwa kwenye kikao cha madaris, mmoja wa madaris walinialika kuwa ni mgeni rasmi, sema bana, tuna zawia zetu tupite tutie baraka. Inshallah tumeanzia kwa mdiru wenu tumemuona, basi tukasema tupite na nyie tukusalimieni. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, kwa sababu naisikia sana Nurul Huda dufu zao, hata ukija kwangu kwenye kaseti zangu zimo huwa nasikiliza, ni dufu nzuri kabisa, sio zile nilizosema we mtoto mdogo mtu mzima, inapigwa dufu na burudani kabisa. Nakumbuka nilienda nazo kwa mama yangu ni Uganda, basi ikawa vijana pale nikizifungulia pale kwangu, basi wananiomba bwana turushie na sisi. Kwa hiyo ni mshabiki wenu mkubwa sana. Aliponiambia la habibi, bwana makao makuu ndio hapa na vile vitu vinavyopulizwa ni hapa, basi nimefarajika. Shughuli moja basi ikiandaliwa, basi nialike nije nishuhudie.
Na mtaalamu wetu kupuliza vile vitu huyu hapa.
Basi nije hapa nishuhudie live namna nai zinavyopigwa.
Omar, nasubiria shika pole hapo.
Kwa hiyo ndio mtaalamu naye. Mashallah shekhe, Allah ajaze kila la kheri.
Yaani kama ipo karibu moja hapo. Kama nai moja ipo karibu hapo.
Na moja nakuja.
Nai moja. Nai moja kidogo. Iko mbali.
Basi Allah ajaze kila la kheri. Basi vijana jamani, wako wengine tunalingana, ni makamu yangu. Ndugu zangu, Qur'ani haimwachi mtu. Sawa jamani? Ustadhi huyu tumpende kuliko wazazi wetu, yaani tumpende, tumthamini, tumheshimu na tuje kusoma Qur'ani kwa kuipenda. Wallahi mimi ni kama nasaha zangu nimeziacha, ni dhalili kukunasihini sana, na sidhani kama elimu yangu yanitosha kukusemezeni haya, ila neno tu moja hili nisiache mengi kaja kusauliwa. Qur'ani haimwachi mtu, au sivyo jamani mashekhe? Wallahi wa billahi, utamiliki utajiri wa aina yoyote unaotaka ikiwa utasimama na Qur'anul Karim. Utatembelea gari la gharama yoyote, utaishi pahala popote, utakwenda nchi yoyote. Na hapo nilipoingia nikamwona la Habibi amevaa miwani, nikasema Ustazi Masudi, kumbe hapa ndo pake, wanafanana kweli. Yule bingwa yule ani anafanya fanya gani gani, Masudi Adam yule katembea.
Masudi Adam.
Mimi mara ya mwisho nimekutana naye Pakistani, lakini nikaalikwa safari nyingine UK. Naenda msikitini pale UK mjini kabisa, nasikia adhana inatolewa, kuwatizama aliyoadhini ni Mtanzania, na yeye hata ukimuuliza kama uko karibu nayo mbia, umesafiri kwenda nje kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya Qur'an. Hajasafiri kwa sababu you know. Kwa inshallah na kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kumi hili la tatu ambalo tushalianza, basi inshallah tupanze falakh tatu iwe ni kafara ya Allah kuiepusha madarisi hii na hasad, kwa sababu Sheikh wa chai wanaruga mpaka vyuo. Nimeenda Tabora, na maustadhi kama sita wanaletwa katika chuo, kila anayeletwa basi anakufa. Kwa hiyo ikhlas tatu hizi zikisomwa, Allah iwe ni sababu ya kupeni ulinzi, kukunawirisheni, kumleta mfadhili kujengwa ghorofa, Na mazingira ni mazuri yanaridhisha. Leo nilikuwa napita, lakini natoa ahadi ustadhi, mimi nitakuja, lakini shughuli ikipatikana msikose kunialika nije nishuhudie live kabisa vitu vinavyopigwa biidhnillahi tabaraka wa taala.
Sasa kabla ya somo Sheikh Class, hao unaona wote hao ni wanafunzi na wanakaa hapa, na hao mabinti wote
Mashallah. Boarding.
na tumeanza sasa kusomesha kwa mtaala, na wiki hii hawa wanafunzi wameanza kufanya mitihani ya yale masomo yao,
Ile bahasha pale juu. Bahasha ile pale desk.
na hizi ndizo juhudi ambazo tunataka ziwe kwenye madarisi zetu zote. Kwa hiyo karibu sana, wanalala hapa, maisha yao yote yapo hapa, wanapika chakula hapa, sema ndio unajua wazazi wetu hapa, wewe umeshakaa unajua jinsi ilivyo.
Hawa wanalala hapa, chakula wanapika hapa.
Wapo wazazi akileta mtoto ndo mmeagana, lakini yupo yule ambaye labda miezi 6 mwangalie siku moja, unaona mwingine mpaka akumbushwe. Na sio hao tu, wengine wanashughulika na mambo mbalimbali.
Wao waliotoka, mpo waliotoka mikoani,
Wote hao wametoka mikoani.
wa Kigoma hapa mji, Walangi, wa Tabora, Walangi wanapenda kusoma sana. Wa Tabora, Tabora huko ndo nyumbani huko Sheikh, ila sijai kwenda. Baba yangu Mnyamwezi, mamangu Mganda, sijai kwenda huko Tabora.
Amina. Allahu Akbar.
Walangi wanajitahidi sana Sheikh. Ukienda pala lazima utawakuta Walangi. Mashaallah. Kwa na mitihani wanafanya.
Ndio shaka hapa na
Inshallah. Huu ukinipa mimi nitapata zero Sheikh. Mashaallah.
Hii baadhi ya mtihani ambayo imeanza leo.
Umeanza leo. Mashaallah. Kwa kama siku ya Idi hao wanakuwepo.
wanakuwepo.
Mashallah.
Na hiyo kuna nafaa kumbukumbu.
Sasa nikajua mnanipa nifanye hapa. Isije kuwa aibu. Nake kidogo na mtihani. Hata kusema pia ni mtihani. Bwana mmoja aliambiwa asalimie. Toa kilima kidogo, asema kulikuwa kuna hadhara kina mama, akasema wakina mama wenzangu salamu alaykum. Kwa hiyo kidogo tunakuwa tuna mashakili. Maana yake kuna piko hapa wanakula kwa pamoja. Mashaallah. Na siku ya Idi wanakula kwa pamoja.
Lakini hakuna ufadhili chakula, manake kikipatikana wanakula, siku nyingine hakuna, unalala njaa.
Na wewe tunakuomba, na sisi tukuombe baraka ya Idi uje ufutari na watoto biidhnillahi taala.
Basi nadhani ustadhi masala utapata siku ya Idi, kabla basi ya Idi basi tuangalie hata mchele kama kilo 100 nadhani kidogo zitapushi. Na hizi ni sehemu vijana kwa wao wanashikamana wanasoma Qur'ani, basi nadhani inshallah tutakapokuwa tunadandia dandia kwa mpaka wengine cha mchuzi hatuko nacho sana wala hatuko nacho kidogo sana, basi nadhani tutakuwa tunajihimu himu. Almuhimu jamani, wanafunzi vijana wenzangu, tushikamane na Qur'ani. Huko nje kuna vishawishi vingi sana wallahi, na kila mmoja hapa yuko na ndoto zake. Tumeelewana vizuri eh? Tujitahidi sana, Qur'ani haimwachi mtu. Yaani Qur'ani haimwachi mtu wallahi. Wafate mashehe pia waliokuwa wako na waona wako na uwezo. Ukiwaambia siri ya maisha yao au siri ya mafanikio yao, watakwambia ni Qur'ani, au sivyo jamani? Watakwambia ni nini? Qur'ani. Mimi nishai kumfanzia ustadhi, nishai kumfanzia mtu kul huwallahu ahad, kama tunasoma hizi. Nilimfanyia mtu kul huwallahu ahad 4, akanipa Range Rover mtu. Kul huwallahu ahad ngapi? Range Rover mpya, Range kabisa. Hata ukigoogle mtandaoni utanikuona niko nayo. Yangu kabisa, nimefanya kul huwallahu ahad, Allahu samad, kul huwallahu ahad, tatu hizo. Pia shekhe ufunguo huwa. Kama maskala.
Kamnipa dereva wake anipeleke, dereva wangu ambaye nimeachiwa maagizo nifike na ukabidhi hii bahasha. Nafungua naona kuna hati ya gari na imeandikwa jina langu, na ameniambia ufunguo, na sadaka yake ameitoa kisiri, hajanitamkia yeye. Maana yake ananiambia dereva mrudishe shekhe kwake nyumbani. Kwa hiyo jamani, tuisome Qur'ani, tuheshimiane, tupendane, tuhurumiane. Sisi watu wa tarika tunapohurumiana basi Allah atatelemsha baraka. Hii zawio naona ni ndogo, lakini tukiwa na akhlaki nzuri, mikono yetu tukawa tunamsabi Allah, usikae basi na kumtaja Allah. Baadia kablia zinaswaliwa hizi tajudi usiku tunaamka, basi utajikuta unafikia malengo yako na Allah anatuwafikisha. Nadhani hakuna nilipoteleza katika kuyasema haya. Na maana wengine waambia kushika tasbihi bidaa, hizo ni kelele tusizisikilize inshallah. Mimi nadhani katika hili sina ziada, ila nimetoa ahadi inshallah, kabla hili tutafanya jambo na inshallah. Mimi sijaja kutembea, nilikuwa napita, ila nitapanga nije kutembea rasmi inshallah.
Inshallah. Basi sasa tufanye hivi, huyo akulia kwako ndiyo mlezi wetu mkubwa,
Mashaallah. Usichoke kulea bwana. Usichoke kulea.
na mimi ninayesema hapa ndiye nyumbani.
Mashaallah. Bakora zinachapa lakini hapa. Inshallah. Sasa kusema Sheikh analeta kitu gani? Bakora pia muhimu Sheikh. Maustadhi pia kazi kubwa. Mimi kuna mwaka mmoja niliwahi kufungua madarasa hii. Sheikh nilikimbia. Kazi ngumu Sheikh. Asubuhi jioni, asubuhi jioni. Alifu A F, alif F. Kwa hiyo kidogo napitia changamoto kama kazi ya tablighi. Kila siku mimi wanakuja kuniambia Sheikh, tutoke jaula siku mbili. Naambia insha Allah nakuja. Kwa hiyo inahitaji subra inshallah. Usichoke jamani kutulea. Inshallah.
La mwisho kabla ya dua, tuseme kwa niaba ya uongozi wa Nurul Huda, nyinyi wanafunzi ambao mmepata nafasi ya kuwa hapa, hakuna kitu kingine mbele yenu ni kusoma. Kila mmoja hivi sasa atie nia, kazi yake ni kusoma. Hiyo ndio kazi yenu. Usiweke kitu kingine mbele yake, kachanganyika na kazi yako ya kusoma. Unanielewa eh? Wala usifate rafiki. Kila mmoja ana rafiki humu, lakini humu humu unaweza ukapata rafiki shaitani humu humu. Unaelewa eh? Kwa hiyo jitahidi sana, hata unapochagua rafiki humu, chagua rafiki mwema anayependa kusoma, aliyekuzidi ili akusaidie kusoma. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Inshallah tupanze ikhlasu moja ili tukamilishe kule tupate idadi kwa ajili ya marhumu aliyotoa eneo hili. Mzee wetu kazi kubwa ameacha, na athari hii basi vijukuu vitukuu wanaokuja waikute inshallah. Tumpelekee hii moja.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Inshallah. Huyo mzee wetu ataje jina.
Sheikh Bin Masudi, Sheikh Bin Masudi, Sheikh Bin Masudi, Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Muhammad Abubakar Burhani, Sheikh Khamis bin Khalfani, Sheikh Qasim bin Jumua, Sheikh Mtoro, Sheikh Chaulembo, Sheikh Maulidi, Sheikh Muhammad Kapala, Sheikh Muhammad Seif Mchele, Sheikh Yusuf Fazi, Amri Qayyum.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، الله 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 يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ya Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير. يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير. يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآله. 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 Allah fanye kila kheri. Kita kubwa sana.
Allahumma Innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afu.
عفو. اللهم إنك عفو
Innaka afu
تحب العفو فاعف عنا.
ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab.
يا تواب علينا
Tub alaina
وارحمنا وانظر إلينا،
ya tawwab tub alaina
تب علينا.
wasamihna fima janaina ya tawwab.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.